Moja alipotoka na madarakani na akarudi tena mwaka 1996 mpaka 2006. Huyu ni rais wa tano wa taifa la Benin. Uwanja huu umepewa jina kwa kumbukumbu. Alifariki dunia, alizaliwa Septemba 2, 1933 akafariki dunia Oktoba 14, 2015. Kwa heshima na taadhima, uwanja huu umepewa kumbukumbu ya jina lake. Awali kabla ya hapo uliitwa uwanja wa Urafiki. Moja kwa moja anacheza Abdul Sise, mlinda mlango huyu wa timu ya ASEC. Pigwa mpira mrefu mbele kule, anakwenda sasa, dakika ya 19, ASEC 1 Simba ya Tanzania hawajapata kitu. Jonas Mkude anapenyeza ule mpira vizuri, anajaribu kugonga huku, bado pigwa mpira mrefu, lakini anakuja kucheza Enoch Inonga Baka. Enoch Inonga Baka unacheza ule mpira pembeni tena, Enoch anaweka sasa, anaangalia, anajaribu kucheza ule mpira taratibu. Enoch Inonga anacheza Joash Onyango. Onyango pigwa mpira mrefu mzuri kabisa, alikuwa kule goalkeeper anacheza ule mpira Abdul Sise, linda mlango wa timu ya ASEC. Tambaliza ule mpira vizuri sasa, Gongo anacheza ule mpira, jaribu kucheza mpira katikati sasa, anatoa pasi ile mkaa, pasi ya ovyo. Mwamuzi anasema puliza kipenga, amechezewa madhambi Aubin Kramo. Mashabiki si wengi sana kwa maana halisi ya mtu akiwa anacheza nyumbani. Mashabiki si wengi sana kwa maana halisi ya mtu akiwa anacheza nyumbani, wanalazimika kusafiri hawa mashabiki wa timu ya ASEC kutoka Ivory Coast hadi Benin. Gonga la jaza ananyanyua mpira mrefu akula kule katika lango lile la timu ya Simba, lakini goalkeeper Aishi Manula ananyaka mpira ule. Haya, weka tena taratibu, anagonga sasa, anapeleka ule mpira vizuri. Shomari Salum Kapombe, inachezwa ngoma ile katikati ya dimba sasa. Joash Onyango acheza Mohamed Hussein, anaweka tena Joash Onyango, anavuta, anacheza ule mpira vizuri Joash, yule ni Enoch Inonga Baka. Hakuna mchezaji yoyote wa timu ya Simba, mpira ule unakwenda nje. Haya, shughuli imekuwa nzito kwa Simba. Weka tena, unacheza ule mpira sasa katikati ya dimba kule, anagonga ule mpira vizuri pembeni huku, bado anajaribu kucheza vijana wa timu ya ASEC. Kanyaga sasa, anacheza tena mpira pembeni upande ule wa mashariki ya kiwanja, jaribu kupambana, unarejeshwa nyuma kabisa huku Karem napigwa tena, anajaribu kutanua uwanja walinzi wa timu ya ASEC. Piga chenga kwanza, anapita huko, anaangalia sasa, anapeleka tena, cheza ngoma vizuri kabisa, anacheza ule mpira katikati. Mohamed Zogana peleka tena ngoma vizuri, anajaribu kucheza huku Anse Ura, natolewa pasi ile, anajaribu kuangalia sasa Steven Key katikati ya dimba pale, Anaweka tena maridadi kabisa, anacheza huko, anacheza Atola, Atola narudisha ule mpira sasa, anacheza tena Atola, fullback right ya timu ya ASEC na Kongo la mpira mrefu la kwenda mbele kule katika lango la timu ya Simba. Mohamed Hussein anacheza mpira unatolewa nje. Kona ni kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Dakika zilizokwenda ni 23. ASEC Mimosas 1, Simba ya Tanzania hawajapata kitu. Anaweka kule Atola, anavuta tena, unarudishwa mpira nyuma. Jaribu kucheza ngoma ile taratibu, anapenyeza ule mpira sasa, anaweka kule Anicet Aura, nakuja ule mpira bado unakuwa faida sasa kwa vijana wa timu ya ASEC. Piga tena mbele, bao la pili, bao la pili kwa upande wa timu ya ASEC. Mkwaju ule ambapo mlinda mlango Aishi Manula kuweza kuuona, shuti kali kweli kweli, mpira ule unakwenda kujaa ndani ya nyavu. ASEC 2, Simba hawajapata kitu. Shuti moja kali sana, wakati goalkeeper Aishi Salum Manula hakuweza kuuona mpira ule, aligeuka tu akapiga vile vile. Stephen Key, mtu hatari sana huyu. Kama kuna kitu kinaitwa mateso, basi goalkeeper Aishi Salum Manula amekutana na mateso kwa namna yoyote ile. Hata kama angeweza kupata mpira ule asingeweza kuutoa. ASEC 2, Simba hawajapata kitu. Chezo ule mpira sasa, anageuka anaangalia hapa, Ino Kinonga Baka kanyaga haraka haraka sasa, anacheza ule mpira vizuri, anaangushwa chini na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya ASEC. Amekwisha anza sasa, anagonga huko, anaweka tena taratibu, Pape Ousmane Sakho anacheza ule mpira, Yasin Samir anavuta, atacheza mpira pembeni kule, Shomari Salum Kapombe anaweka tena Joash Onyango Ochieng ananyanyua mpira mrefu mbele huku. Haya, wanacheza sasa, ASEC anakwenda kule, bado anakonga, anacheza, anavuta, anakontrol mpira sasa, anajaribu kucheza tena taratibu, anageuka Steven Key anakonga sasa, anacheza huku, anarudisha ule mpira nyuma, Mohamed Zograna anaweka tena Karim, cheza mpira taratibu, Zograna moja kwa moja goalkeeper Abdul Sise Sires anaweka chini mpira sasa, lakini akataliwa huku, ana control mpira, anaweka chini sasa, anakula kule, papa anacheza mpira kule, unakwenda nje, kona, kona, pigwa shuti lile la mbali, Meddie Kagere goalkeeper kacheza ule mpira, Abdul Sise nawekwa tena Kapombe ajaza na mimina kule, mpira bado unachezwa huku, unaondoshwa, unatoka, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya ASEC. Wamekwisha anza tena haraka haraka, jaza na mimina kule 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 kule, anagonga kule ule mpira, kona, kona uliondoshwa na mlinzi mmoja wa timu ya ASEC, kachezwa na goalkeeper Abdul Sise, lakini Atola alikwenda kutoa mpira ulikwisha toka nje. Sikiliza, kona inapigwa, kona kule juu juu, anakwenda kule jibiwa mpira kule, bado hatari katika lango lile.
La timu ya ASEC, anaweka chini tena sasa, anagonga huku Mohamed Hussein anajaza tena, mimina mpira mrefu kwenda kule, unajibiwa tena kwa